Siasa ya Uhuru ni ngumu sana kuelewa, na ukiangalia kwa undani, Uhuru anasupport Ruto. Kwa sababu gani? Ruto alisupport hiyo kwa miaka 10 na yeye anataka kukamilisha miaka 10 ya nani? Ya Ruto. Hataki lawama na mtu. Wacha nikuhesabie ile election ambayo iliyoisha, Uhuru alikuwa na Raila na yeye katika kampeni yao alichukua kuplay very crucial part, mahali tough sana, mahali pa kulipa agents. Na tukikuja kuangalia kwa agents hapo hivyo, hawakulipwa agents wa Raila, ndio Raila alianguka. Aya, tukikuja kuangalia Uhuru amekuweko na Matiang'i. Matiang'i kuingia UN huwezi kuhongana huko mpaka ufanyiwe interview uongojee ndio upite. Na tayari baada ya hiyo election tayari, kumbuka hapo hivyo Raila alikuwa amesimama. Kama Raila hangepita, Matiang'i si angekuwa bado ako kwa serikali ya Raila. Kwa nini yeye alikuwa tayari amesha organize kupata kazi UN tayari? Ni kama alikuwa akijua tu Raila anaenda kuanguka. Yeye tayari uchaguzi ikifanywa hapa hivi, yeye tayari ako UN anafanya kazi, which means serikali ndio ilimuingiza, ambayo ni nani? Ni huyo huyo Uhuru ndiye alimpeleka yeye UN. Na sasa tukikuja tena kuangalia huyu huyu Uhuru amechukua huyo weak opponent ambayo ataenda kusimama na Ruto 2027 ambayo ni Matiang'i. Tukiangalia Matiang'i, Kenya hapa watu wanapiga kura kulingana na ukabila. Kabila ya Matiang'i wa Kisii ni wachache. Kwa nini yeye hakuchagua mtu kutoka kwa kabila number 1, number 2, number 3, number 4? Anaenda kuchagua mtu sijui wa Kisii karibu namba 10 Kenya, hata sijui kumi na ngapi huko. Sasa yeye hapo hivyo amefanya tu hivyo kusudi akijua Matiang'i akisimama na Uhuru, Matiang'i ataangushwa. Nini Ruto ataenda. Aya, tukikuja tena kuangalia the same same Uhuru wakati ile ambayo Kenya hapo majensi wamekuja juu, Uhuru ndio aliambia Raila yenda unga Ruto mkono, nchi tulie. Aya, na baadaye wakati Ruto alikuwa akitaka wafanyakazi, alienda kwa Uhuru akapewa kama wakina Kabogo na hiyo group ingine, which means Uhuru ana support Ruto aende term zake ngapi? Mbili. Ijapokuwa yeye kwa mdomo anawezi kusema na kwa vitendo inaonyesha ana support term 2 ya Ruto. Sasa ndio hivyo siasa, mpaka wewe uangalie kwa makini ndio ujue huyu mtu ako kwa one term ama ako kwa second term. Sasa hawa watu wako kwa term yote ngapi? Mbili. Opposition, kama mnataka kuchagua mtu strong, chagueni mtu strong mwenye atapinga Ruto, na mkisema mnamtegemea ati sijui Uhuru sijui chama gani, hiyo hapo hivyo Ruto atarudi na asubuhi. Leo ni hayo.